Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Kwa mara nyingine ni siku nyingine tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kijiwe ambacho kinakujia siku ya Jumatatu na Ijumaa. Uko nami Ronsi Blaita, bila kusahau niko na mchambuzi wangu hapa Jackson Silo. Kuna mengi ambayo tunaweza kukupa katika mpango mzima wa soka. Na leo acha tuanze na hili. Jackson, mambo vipi?
Mambo freshi kabisa.
Kama tulivyoona Yanga imeanza vibaya VPL.
Yes.
Unadhani Yanga wamekwama wapi? Lakini pia mtazamo wako ni nini kwenye VPL?
Ya kwanza kabisa tukianza kutazama mchezo ambao Yanga amecheza na Ruvu Shooting katika kufungua ligi kuu soka Tanzania bara. Kikubwa nilichokiona kwanza, Yanga hawakuwa na mchezo mbaya siku ile ambao walicheza na Ruvu Shooting. Yanga walikuwa na mchezo mzuri tu, lakini kitu pekee ambacho nilikitazama katika mchezo ule ni lazima usifu ubora wa golikipa wa Ruvu Shooting Bidii Hussein ambaye alionekana kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba lango lake aliruhusu goli, na hicho kitu alifanikiwa kwa 100%, naweza kusema hivyo. Na ukiniuliza mimi man of the match katika mchezo ule, lazima tu nitakwambia ni Bidii Hussein ambaye ni golikipa ameonekana kuwa na kiwango bora sana katika mchezo ule ambao walicheza na Young Africans. Lakini nikirudi kuiangalia Yanga yenyewe ilikuwa ina mchezo mzuri tofauti na mechi ambazo zilizopita. Ni Yanga ambayo imekuwa ina muunganiko mzuri kuanzia sehemu yao ya ulinzi, sehemu yao katikati na sehemu yao ya ushambuliaji. Mtu kama Moringa katika michezo iliyopita ya Young Africans hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini siku ile na Ruvu Shooting umeona ni mtu ambaye anatengeneza nafasi, anakaba na kushambulia, pamoja na kwamba alikosa tu makini katika sehemu yake ya umaliziaji, ndio kitu pekee ambacho kiliwanyima Yanga ushindi. Lakini all in all Yanga walicheza vizuri, walikuwa wanafanya possession nzuri, wameshambulia sana. Mtu kama Mapinduzi Balama ni moja kati ya wachezaji ambao wanadhihirisha ubora wao kwa sasa katika klabu ya Yanga, na ninamuona akitoa msaada mkubwa kwa Yanga katika siku zinazokuja. Kwa mimi binafsi, pamoja na kwamba Yanga imepoteza mchezo ule na Ruvu Shooting, lakini ni Yanga ambayo ilikuwa ina mchezo bora sana tofauti na Ruvu Shooting, lakini tu bahati pengine haikuwa katika upande wao na wakaweza kupoteza mchezo ule. Lakini mimi binafsi bado naitazama ni Yanga ambayo itafanya vizuri katika michezo ambayo inakuja ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sasa ikiwa kama ni Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara maarufu kama VPL.
Okay, kuelekea mchezo wa Tanzania na Burundi siku ya kesho, nini maoni yako?
Ya kwanza kabisa ni majirani zetu hawana, mpaka wakati huu tunavyoongea baadhi ya wanahabari pia wamekwisha safiri na wamekwisha fika kule nchini Burundi, Bujumbura kujiandaa kuipa support Stars, na tayari pia kikosi chetu cha Taifa Stars kimesafiri asubuhi ya leo kuelekea katika taifa lile la Burundi kule kwenda kupambana na hao Intamba Murugamba. Kwanza kabisa labda Ronsi nikwambie kwa faida ya watazamaji wetu pia wa Longa TV ni kwamba katika michezo mitano ya mwisho ambayo Tanzania tumekutana na Burundi, Burundi wameweza kushinda michezo mitatu, lakini tukienda sare michezo miwili, tukishinda michezo miwili. Kwa hiyo tumeshinda miwili, lakini Burundi wameshinda michezo mitatu. Nikiwatazama Burundi, Burundi sio wabaya Ronsi, labda nikwambie hivyo, kwa sababu ukiwatazama katika mashindano ya AFCON ambayo tulikuwepo na sisi pia, lakini nao pia walishiriki Burundi katika michezo yao mitatu, pamoja na kwamba walifungwa michezo yote. Nakumbuka walifungwa na Nigeria bao 1-0, wakafungwa na Madagascar bao 1-0, lakini wakafungwa pia na Guinea mabao 2-0. Kwa hiyo ni Burundi ambayo imeshiriki mara ya kwanza AFCON, lakini pia haijafanikiwa kushinda goli lolote ama kufunga goli lolote. Kwa kitu cha kwanza ambacho nakitazama kwa Burundi, pamoja na kwamba walifungwa katika michezo hii, lakini ni Burundi ambayo ilikuwa bora sana. Unajaribu kuwatazama muunganiko wa kikosi chao na uzuri wa Burundi, Ronsi, nikwambie ni kwamba ni timu ambayo imeundwa na vijana wengi sana. Ukianza kuangalia magolikipa wao, mtu kama Jonathan Nahimana ambaye anaidakia KMC hapa Tanzania, ni kijana mdogo kabisa ambaye ana miaka 19 na alionyesha kiwango bora sana hata katika mashindano yale ya AFCON, pamoja na kwamba Burundi iliweza kutolewa. Kwa hiyo kwanza Burundi na kiwango bora kuanzia sehemu yao ya ulinzi, sehemu yao ya kiungo pamoja na sehemu yao ya ushambuliaji. Ukimwangalia mtu kama Berahino ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana, pamoja na kwamba sasa hivi ameenda katika ile klabu ya Weregem ambayo inashiriki kule ligi daraja la kwanza nchini Ubelgiji. Tayari ameshacheza michezo miwili na akashinda magoli mawili. Lakini leo hii tunavyomzungumzia huyo huyo Berahino tayari katika michezo mitano ambayo kaitumikia Burundi tangu mwaka jana amefunga bao moja tu, pamoja na kwamba katika mechi za vijana, soka la vijana alikuwa anacheza sana katika timu ya taifa ya England, lakini bado Burundi sio timu ya kubeza. Tukirudi kwenye kikosi chetu cha Taifa Stars, bado naona kama ni kikosi bora pia, kwa sababu tumetoka kuwatoa Kenya katika mashindano ya CHAN. Kwa hiyo bado naona nafasi yetu pia ipo kuelekea katika mchezo wa kesho ambao marudiano tutacheza tarehe 8 pale katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi binafsi Bado nikitazama pia kikosi chetu, mtu kama Mbwana Ali Samatta, Simon Msuva nao wote wamekwisha wasili katika timu ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza muunganiko mzuri wa timu na kusonga mbele. Sio kazi rahisi kufika kombe la dunia, lakini kama kauli mbiu ya wanahabari inavyosema kwamba fyeka Burundi tusonge mbele. Pamoja na kwamba sio kazi rahisi, ila nafasi tunayo ya kumtoa Burundi. Kikubwa ni mipango, timu icheze kwa moyo kwamba tunaitumikia taifa, muunganiko wa timu kuanzia nyuma, na ninaamini kocha Etienne Ndayiragije amekwisha liona hilo ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri siku ya kesho pamoja na mchezo ambao tutarudiana nao katika dimba la taifa pale jijini Dar es Salaam.
Tumeona tuzo za UEFA na Europa
Yep. Yep.
wiki iliyopita.
Yep.
Nini maoni yako?
Ya kwanza kabisa ni kitu ambacho kimewashtukiza wengi sana, mtu kama Virgil van Dijk kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa UEFA kwa mara ya kwanza. Siri nyingine labda nikupatie Ronsi ni kwamba Liverpool tangu mwaka 2005 hawajaweza kutwaa, yani hakuna mchezaji kutoka Liverpool ambaye ameweza kutwaa tuzo hii tangu mwaka 2005 afanye mtu kama Steven Gerrard. Kwa kitu cha kwanza ni tunuku kubwa sana kwa Liverpool, kwa timu kama timu, lakini kwa benchi zima la ufundi, kwa sababu mtu kama Virgil van Dijk ametwaa tuzo ya beki bora inayotolewa na UEFA kwa msimu uliopita, lakini pia Virgil van Dijk ametwaa tuzo ya mchezaji bora wa UEFA akiwapikwa wachezaji kama Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Kwanza kitu pekee naona kilichompa fursa kubwa, kwa hiyo ukijaribu kutazama katika statistics ambazo Virgil van Dijk zimembeba sana ni kwenye swala nzima la clearance, kwa sababu kwa mujibu wa data ama takwimu zinasema kwamba katika msimu uliopita kwenye UEFA alifanya clearance 58, umeona, tofauti na mtu kama Felipe wa FC Porto ambaye amefanya clearance 61. Pamoja na kwamba amezidiwa, lakini bado alionekana ni Virgil van Dijk ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kipindi kile ambacho wamecheza na wameshiriki katika mashindano haya na akitwaa pia taji la UEFA kwa mara ya 6. Lakini pia unamtazama mtu kama Frenkie de Jong akitwaa tuzo ya kiungo bora, kipa akichukua Alisson Becker na wachezaji wengine ambao wengi wamekuwa na kiwango bora sana katika msimu uliopita. Kwa mimi binafsi, kwa maoni yangu, bado naona kama ni mtu ambaye kastahili, pamoja na kwamba bado wengi wana doubt kwa nini apewe mtu kama Virgil van Dijk kwa mara ya kwanza beki ndo anapewa kutoa tuzo hii. Kipindi hicho tumezoea tu washambuliaji Lionel Messi, labda Cristiano Ronaldo ndo ameonekana akitoa tuzo hii, lakini mimi binafsi bado sina doubt kubwa sana, kwa sababu bado ameonyesha ubora na ni moja kati ya mabeki bora kwa sasa unapozungumzia ligi kuu soka pale nchini Uingereza pamoja na bara zima la Ulaya.
Okay, katika timu za kimataifa SAMATTA uso kwa uso na Liverpool.
Yap.
Iko wapi nafasi ya Genk katika msimu huu wa UEFA?
Kwanza ni zawadi tosha kwa SAMATTA kama mchezaji wetu wa Kitanzania, lakini zawadi tosha kwake yeye mwenyewe akiwa kama Mtanzania pia, kwa sababu analiwakilisha taifa na yeye ndo ikiwa mara yake ya kwanza pia kushiriki mashindano haya makubwa kabisa barani Ulaya maarufu kama UEFA Champions League. Ukumbuke tu alishawahi kushiriki mashindano ya Europa akatolewa na Celta Vigo pia kule barani Ulaya, lakini sasa anakuja katika moja kati ya mashindano makubwa na uso kwa uso ataenda kukabiliana na mtu kama Virgil van Dijk, moja kati ya mabeki bora kabisa. Binafsi ukiniuliza nafasi ya Genk, sidhani kama watakuwa na nafasi kubwa sana ya kusonga mbele, lakini kitu pekee mimi bado nazidi kumwangalia mtu kama Mbwana Ali SAMATTA ambaye huu ndo wakati wake sasa wa kuonyesha kile ambacho yeye anacho mguuni mwake ili kuhakikisha kwamba ana expose kile alichokuwa nacho na kutengeneza ile performance kubwa ama creativity ambayo itamfanya yeye aonekane zaidi katika mechi za mbele. Of course ukijaribu kutazama kundi lao, ukijaribu kutazama kama timu kama Liverpool, sio timu ndogo, mabingwa watetezi wa UEFA Champions League, lakini mabingwa mara 6 wa UEFA Champions League. Wachezaji kama Napoli, kuna mtu kama Koulibaly, sio mchezaji wa kubeza, na pamoja na timu yenyewe sio ya kubeza. Walikutana Juventus juzi katika Serie A, umeona Juventus walivyotolewa jasho na ile comeback iliyofanywa na Napoli, wakashinda Juventus mabao 4-3 kwa ushindi wa shida sana. Kwa hiyo sio kazi rahisi Ronsi kwa Genk kuvuka katika kundi hili. Kuna mtu kama Salzburg pia nao ni watu wazuri, ni wachezaji, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kucompete na timu kubwa. Kwa hiyo kikubwa mimi naiangalia tu nafasi ya SAMATTA, yeye kama akiwa mchezaji wa Kitanzania kuliwakilisha vyema taifa letu, ikiwa ndo mchezaji wa kwanza pia Kutoka Tanzania kwa rekodi ambayo ninao mimi kwa kucheza katika mashindano makubwa ya UEFA Champions League. Tuzidi kumuombea, naamini atawakilisha vyema taifa letu na yeye pia kuongeza performance yake ili azidi kuonekana zaidi na timu kubwa, sio kila siku kucheza katika ligi ile ya Ubelgiji, kwa sababu unapozungumzia ligi kubwa tano barani Ulaya, Ubelgiji haipo. Utaizungumzia Hispania, utazungumzia England, Ujerumani, Italy pamoja na Ufaransa, uwezo ukaiweka Ubelgiji. Kwa hiyo bado nafasi ya Genk ni ndogo na natazama kama ni mashindano ambayo yatakuwa na chachu kubwa sana, kwa sababu timu nyingi mpya zimeingia katika msimu huu kushiriki katika mashindano haya.
Nini maoni yako hadi sasa?
Ya, kuna wakati watu wanasema Manchester City sasa imekuwa kama ni timu ambayo haishikiki, nikwambie, kwa sababu ujaribu kuwatazama Manchester City, ujaribu kuwatazama Liverpool, kwanza wana aina ya vikosi vile vile ambavyo walikuwa wanavitumia katika msimu uliopita. Ujaribu kuwatazama Liverpool, wachezaji wao watatu, nazungumzia Mane, Salah pamoja na Firmino, ni wachezaji ambao ni wale wale walitumika katika msimu uliopita na kocha Jurgen Klopp na wakaweza kuwapatia matokeo mazuri tu, kumaliza nafasi ya pili kunako English Premier League, lakini pia kumaliza wakitwaa taji la UEFA Champions League kwa mara ya sita. Kwa hiyo bado ni timu ambazo zimeonekana bado zina performance ya hali ya juu sana. Michezo minne unashinda yote tena kwa magoli mengi. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa sana, na mimi ninavyotazama, wasipoangalia hizi timu zingine, timu kama Arsenal, Chelsea na Manchester United, Manchester City na Liverpool ni timu ambazo zinataka sasa kuchukua ule ubabe kwamba wenyewe ndio wataka kulitawala soka la England, na kitu hicho atakiweza kama kocha Pep Guardiola atafanikiwa tena kuendeleza kasi hii aliyokuwa nao kwa msimu huu. Namtazama kama ni kocha ambaye atazidi kutoa mataji mengi kunako EPL na ligi kuu nzima ya pale nchini England. Kwa binafsi naitazama kama ni Manchester City ambayo bado itakuwa na muunganiko mzuri sana. Kwanza ukiwatazama Manchester City wamekuwa na muunganiko mzuri sana kuanzia sehemu yao ya ulinzi, sehemu yao ya katikati na sehemu yao ya ushambuliaji. Mtu kama Kun Aguero bado ameonekana ku maintain consistency ile ile ya msimu uliopita. Raheem Sterling pamoja na wachezaji wengine waliopo klabuni pale. Kwa hiyo Ronsi, nikwambie pamoja na watazamaji wetu wa Longa TV kwamba bado naiona Manchester City pamoja na Liverpool zikizidi kufanya makubwa sana ambayo hayategemewi kunako EPL. Kitu kingine Chelsea, labda tugusie haraka haraka Chelsea na Manchester United na Arsenal, makosa yao ni yale yale tu katika sehemu yao ya ulinzi. Nikupe tu data moja, mchezo wa juzi wanacheza na Sheffield United, Chelsea walikuwa wanaongozwa kwa mabao 2-0, lakini magoli yao yote yakarudishwa. Leo hii siku hizo wanasema Zuma amekuwa ni uchochoro. Kwa sababu gani? Ameshindwa kufanya zile tackling, ameshindwa kufanya clearance pamoja na interception ambazo zitamsaidia yeye kuweza kublock mipira na kuhakikisha kwamba timu yake hairuhusu goli. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni Chelsea ambayo inakuwa inafanya makosa makubwa sana katika eneo lao la ulinzi, ndio kitu ambacho kimeonekana kuwagharimu sana katika kipindi hichi. Pamoja na pia na Manchester United imekosa yule central striker ambaye anaweza akawapatia matokeo kwa muda wowote ule, pamoja na kwamba wameonekana wakipiga mashuti mengi, wakifanya matukio mengi ambayo pengine angeweza kuwa matokeo, lakini walichokosa ni umakini. Pamoja na timu zingine, Arsenal juzi tumewaona na Spurs nao wakifanya makosa yale yale ambayo yameonekana kufanywa na timu hizi mbili. Kwa kikubwa Ronsi, tuendelee kusubiri bado Manchester City na Liverpool. Kama siku zote ninavyozidi kuzungumza kwenye kijiwe cha michezo na Longa TV ni kwamba ni watu ambao naona wanazidi kuendeleza performance yao kubwa sana katika kipindi hichi kunako EPL pamoja na mpira mzima ama soka zima pale barani Ulaya.
Mtazamaji, hiki ni Kijiwe ndani ya Longa TV. Tukutane wiki ijayo katika juma lijalo. E bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Ronsi Blaiter, bila kumsahau mchambuzi wangu hapa Jackson Silo, yule mwingine yule leo hajatokea kidogo kwa sababu za hapa na pale, lakini akijaribika kitu tumehakikisha tunakupa kile kilicho bora katika mpango mzima wa soka. Nyuma ya kamera David Chachalito na Amina Ramadhani. E bwana, show love, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama zote. Ungana nasi katika vipindi vijavyo hapa pa Longa TV.